Baadhi ya shule za kibinafsi zinahofia kwamba huenda zikakataliwa kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa gredi ya 7. Hapa katika chuo cha Samros Junior Academy huko Gatundu Kaskazini, maandalizi ya kuwapokea wanafunzi wa gredi ya 7 kama yalivyodokezwa na Wizara ya Elimu bado yanaendelea. Hata hivyo, mmoja wa walimu Beatrice Mogore analalamika kwamba mfumo huo mpya una gharama ya juu.
If a parent is not able to raise fee, but you need your child to get quality education and you have something that is an agricultural produce, we ask you to bring it on board as the child continues with learning.
Kwa kutumia njia hii ya malipo, inakuwa kazi ngumu kwa taasisi hii kukidhi baadhi ya mahitaji ya CBC, ila matokeo yake yanatumainiwa kuwa bora.
Children are better in critical thinking, they are better in creatives, they are better even in psychology and just knowing who they are, they are better in art.
Kenye tunaomba sana tupelekwe polepole na hii maneno. Serikali ijaribu kusaidia private and public schools zote kufikia hii mpango ikuwe imejiandaa vizuri.
Na katika eneo bunge la Manyatta, shule zimeagizwa kutoa vyeti vya waliokamilisha masomo ya shule ya upili ambavyo kwa sasa hawajapokezwa kutokana na salio la karo ya shule.
Ukishika certificate ya mtu ni kumaanisha umekwamisha maisha yake. Siku hizi huwezi fanya kitu bila certificate.
Mbunge wa eneo hilo Gitonga Mukunji ametoa wito kwa Rais William Ruto kubuni sera itakayorahisisha utoaji wa vyeti katika viwango tofauti vya elimu.
Mtu amemaliza form 4 na school fee balance as a public day secondary school, achilia certificate, mtoto aendelee na masomo.
Kwingineko, wazazi wameshauriwa kuwaruhusu watoto wao wachague taaluma zao binafsi kwa lengo la kuepuka changamoto ambayo wengi hukabiliana nayo kwa kufuatia taaluma walizochaguliwa na wazazi.
Wazazi wanaamulia watoto kile ambacho wenyewe wanataka.
Unaweza mforce kufanya something that hataki and then later hata rithika na maisha yake baadaye.
Changamoto wanazokumbana nazo vijana wanaosoma kozi ambazo hawakuchagua kwa hiari yao mara nyingi zimesababisha ukosefu wa ajira na hatimaye msongo wa mawazo.
Tuwafundishe na tuwaonyeshe umuhimu wa kuchagua ile kosi unaielewa na unaifanya.
Like ukuwe just that supportive parent ndio baadaye aweze kuachieve kenye anataka.
Ben Kerera, K24, Nairobi.